Police School TPS, kwa maana ya shule ya polisi Tanzania. Na tangu kipindi hicho mafunzo mbalimbali yalikuwa yanatolewa, ikianza na hii ya Basic Recruits ambayo ndio mafunzo ya awali haya, lakini baadaye shule ikasajili kozi nyingine na zinaendeshwa kwenye shule yetu, nyingine zikiwa zinaendeshwa pamoja na chuo kikuu kile cha IAA Arusha. Kwa hiyo ukiacha Basic Recruit Programs, lakini pia tuna Technician Certificate in Policing and Security ambayo nayo inaendeshwa, Technician Certificate in Policing and Security Management. Hii imesajiliwa na NACTE na inasomeka kama NTA Level 4. Lakini pia tuna Technician Certificate in Policing Communication, nayo pia imesajiliwa na NACTE. Hii inasomeka kama NTA Level 5. Lakini tuna Diploma in Information Technology, nayo inaendelea kutolewa na shule yetu ya Polisi Tanzania Moshi. Hii ni NTA Level 6. Lakini pia kwa kushirikiana na IAA Arusha, chuo kinatoa Bachelor of Science in Cyber Security. Hii ni NTA Level 8. Lakini pia inatoa Bachelor of Science in Security Strategic Studies. Hii ni NTA Level 8 kwa maana level 8. Lakini pia tuna Masters of Arts in Peace and Security Strategies. Hii ni NTA Level 9. Na pia tuna Masters of Information Security.
Shukuru sana Afande Maita, toka jana tuko naye. Jana tulikuwa tuna shughuli ya kumwaga kamishna mstaafu Msato Marijani Msazia ambaye tulimwaga jana, lakini pia tulikuwa na shughuli nyingine mbalimbali. Lakini leo tena ameungana na sisi kuonyesha jinsi alivyo na mapenzi na jeshi la polisi, lakini alivyo na mapenzi na taifa lake, kutaka kuona kwamba linaendelea kuwa salama, kwa sababu kila mtu hapa tulipo tumefika hapa vizuri kwa usalama, kwa sababu usalama upo. Kama usalama ungekuwepo, basi ingekuwa ni shida kufika hapa. Kwa hiyo wageni waalikwa na mabibi na bwana, tuhakikishe tunaendelea kudumisha usalama wa nchi yetu ili tuendelee kuwa wamoja, wenye upendo, wenye mshikamano kama tunavyoendelea kama Watanzania. Karibu sana afande mstaafu Maita. Basi kwa sasa tunayemsubiri ni afande mkuu wa jeshi la polisi ambaye atawasili wakati wowote kuanzia hivi sasa.
Kama si gari ya utangulizi tayari imefika, lakini pia
Msafara wa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania unawasili. Kama nilivyosema, atapokelewa na mafande makamishna,
gari sasa ya mkuu wa jeshi la polisi tayari amefika katika viwanja hivi.
na baada ya kupokelewa basi atapanda kwenye
Mkuu wa jeshi la polisi tayari amefika katika viwanja hivi, na sasa
saluting dais na kupokea salamu ya heshima. Naomba sote basi tusimame kama utamaduni wetu kumpokea.
anajiandaa kwenda kusalimiana na viongozi mbalimbali, kwa maana kwamba makamishna wa jeshi la polisi ambao wapo tayari pale wamejipanga kwa ajili ya kumpokea mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Mongoso Wambura, ambaye ndio mkuu wa jeshi la polisi nchini. Na kama unavyoona tayari ameanza kusalimiana na viongozi mbalimbali, makamishna wa jeshi la polisi, anasalimiana pale na kamishna wa utawala na management ya rasilimali watu Susan Kaganda. Na sasa mkuu wa jeshi la polisi anakwenda pale katika eneo maalum kwa ajili ya kupokea salamu ya mkuu.
Shapokelewa sasa afande saluting dais.
Tushuhudie.
Salamu ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Heshima to.
Wamefundishwa masomo ya
Gade! So! Sila! Begini! Back!
kama mnavyosikia, ndio ving'ora vya msafara wa mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo, ambaye ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni. Kama tulivyoambiwa, tukio hili linarushwa mubashara kupitia Usalama TV. Kwa hiyo wageni, kama mnataka ndugu zenu walioko maeneo mbalimbali waweze kushuhudia tukio hili, basi mwajulishe hivyo. Hata wewe kama uko mbali, unaweza simu yako kama inaruhusu, unaweza ukafuatilia kwa karibu.
Naam, anayewasili hivi sasa ndiye mgeni rasmi ambaye kwa tukimsubiria, ambaye ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni, ambaye tayari amewasili katika viwanja hivi vya Kilele Pori kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo haya, kozi hii, mafunzo ya awali ya askari polisi wapya ambao wanahitimu hii leo katika shule ya polisi Moshi hapa mkoani Kilimanjaro. Na tayari Mheshimiwa Waziri ameshafika katika viwanja hivi na anasalimiana na wageni mbalimbali ili basi aweze kuanza shughuli hii ya leo ambayo ni shughuli muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu kupatikana kwa askari takribani 3708 ambao wanakwenda katika mikoa mbalimbali katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaimarishwa, na hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba basi nchi ya Tanzania inaendelea.
Gade!
Mheshimiwa Masauni kupokea salamu kufuatilia.
Salam! Ya mkuu! Heshima! To! Silaha! Begini! Back! Teremsha! Stop! Officers, kwa ukaguzi kwenye sehemu zenu, jipange. Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride rasmi la kuhitimu mafunzo ya awali ndani ya jeshi la polisi likiongozwa na maofisa 16, wakaguzi 27, askari wa vyeo mbalimbali 79, wahitimu 3701 liko timamu kwa kulikagua.
Naam. Naam. Naam, hivi sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi anakwenda kukagua gwaride lililoandaliwa kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo haya.
Mgeni rasmi anaenda kukagua gwaride.
Kabisa ni utaratibu wa Kawaida kabisa na utaratibu wa kijeshi katika kukagua
Ambatana na parade commander, lakini pia ikiwa na mkuu wa shule ya polisi Tanzania Moshi,
magwaride haya ambayo yanakuwa yanaandaliwa. Yapo magwaride aina mbalimbali, lakini gwaride la leo ambalo limeandaliwa ni la kuhitimu basi kufunga mafunzo ya awali ya askari polisi wapya ambao kwa muda wamekuwa katika chuo hiki, katika shule hii ya polisi Moshi, kwa ajili ya kupata basi ile tunaita professionalism ya uaskari.
kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Ramadhani Mungi.
Na sasa muda si mrefu Mheshimiwa Waziri atakwenda kuhitimisha mafunzo haya na askari hawa watakwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi. Kumbuka kabisa kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ndiyo inasimamia jeshi la polisi, kwa maana kwamba jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Na tuendelee kufuatilia basi yanayoendelea katika viwanja hivi vya Kilelepori ambako Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, kumradhi, Mheshimiwa Waziri anaendelea kukagua gwaride ambalo limeandaliwa. Naam, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye ndio mgeni rasmi katika tukio letu la leo anaendelea kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa heshima yake, na ni gwaride ambalo litaashiria kuhitimisha mafunzo haya ya askari hawa wapya, kozi namba 1 2022 2023. Na kama tulivyosema, mtazamaji, tukio hili linakujia kupitia akaunti yetu, mtandao wetu wa kijamii wa Jeshi la Polisi wa Usalama TV, tukishirikiana na kampuni ya JMAC ya Boma Moshi hapa, ambao kwa kiasi kubwa wanashirikiana na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kokote ulipo duniani kutoka katika viwanja hivi vya Kilelepori ambayo ni campus ya shule ya polisi Tanzania Moshi, ambayo ndio shule mama ya kutoa askari. Kumbuka kabisa askari wote wanakuwa wanaanzia mafunzo yao hapa na wanapikwa katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na weledi wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa askari yoyote unayemuona huko mtaani, unayemuona katika eneo lako la karibu, ametokea katika shule hii ambayo imepitia mabadiliko mbalimbali, zamani ikifahamika kama chuo cha polisi Moshi CCP, ambayo ndio jina maarufu sana, lakini kutokana na mabadiliko mbalimbali sasa hivi inafahamika kama shule ya polisi Tanzania Moshi, shule ya polisi Tanzania Moshi, kwa kifupi TPS Moshi. Kwa hiyo sasa mheshimiwa, inayojulikana kwa jina la Usalama TV, ambao tumekuwa hapa tangu mwanzo tukikuletea mbashara matangazo haya kwa lengo la kuifikia jamii zaidi. Kumbuka kabisa askari hawa jumla yao 3701 watakapohitimu leo hii mafunzo yao watasambazwa katika mikoa mbalimbali nchini kwa ajili ya kwenda kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Na haya naweza kuzungumza kwamba ni mafanikio ambayo yamepatikana katika miaka hii mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan tangu ameingia madarakani. Tumeshuhudia mambo mbalimbali yakifanyika ndani ya jeshi la polisi, na kama jeshi la polisi linajivunia ikiwa mafanikio hayo pamoja na kuongezeka Kwa idadi ya askari, ajira mpya hizi ambazo zimeendelea kuongeza idadi ya askari ambao wanakwenda kuhudumia wananchi, na lengo kubwa ikiwa ni kuzuia uhalifu kabla haujatokea na kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Na kwa kweli ni jambo la kushukuru serikali kwa kuwa bila usalama basi shughuli za maendeleo haziwezi kufanyika, na ndio maana askari hawa wamepatiwa mafunzo mbalimbali kama ulivyoona wakati wa kupewa zawadi kwao. Kuna waliofanya vizuri darasani, kuna waliofanya vizuri katika nidhamu, waliofanya vizuri katika usafi pamoja na kwenye kwata. Kwa hiyo wapo katika maeneo mbalimbali ambayo wamefundishwa, ambayo kwa asilimia kubwa watakwenda kuyafanyia kazi huko mkoani. Kama unavyoona hivi sasa, basi gwaride inaanza kutoa heshima, na kiliotangulia mbele ni kikundi cha bendera. Kikundi cha bendera tayari kimetoa heshima yake na wanakwenda kukaribia sasa jukwaa kuu, wanatoa heshima hiyo, na naona jukwaa kuu limesimama wakiongozwa na mgeni rasmi waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Mhandisi Hamadi Masauni. Basi tuendelee kufuatilia ili uweze kupata burudani hii kwa ukaribu zaidi. Endelea kutufuatilia.
Kufungwa kwa mafunzo ya awali ya askari wapya kozi namba 1 2022 2023 ambayo yanafanyika hapa Kilelepole, na kinachoendelea hivi sasa ni gwaride ambalo limeandaliwa na askari hawa wapya. Wanapita mbele ya mgeni rasmi na kutoa heshima kwa mwendo wa pole, lakini baadaye tutashuhudia mwendo wa haraka. Kama mnavyoona kabisa ni askari ambao wameiva, wako na ukakamavu wa hali ya juu, ile tunasema mwendo wao, kila kitu kinakwenda sawa sawa kabisa kama inavyotakiwa. Naweza ukashangaa kwamba inakuwaje mambo kama haya, lakini kwa utaratibu wa kijeshi ni jambo la kawaida kabisa. Dressing ile inazingatiwa kabisa, na kwa kweli tunampongeza mkuu wa chuo Senior Assistant Commissioner Ramadhani Mungi ambaye ndiye mkuu wa chuo hichi. Na iliyoko mbele inayopita sasa ndiyo gadi ya mwisho, gadi ya mwisho inapita, lakini baada ya hapo tutashuhudia mwendo wa haraka ambao ndio asilimia kubwa ya watu huwa wanaupenda mwendo wa haraka. Kwa hiyo tutashuhudia hapa mwendo wa haraka wakipita hapa askari hawa wapya, na anayeonekana hapo ndiye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni, pamoja na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Maduhu Kazi, ambao wote wapo hapa kushuhudia basi ufungaji wa mafunzo haya ya awali ya askari wapya. Kumbuka kabisa ni juhudi ambazo zimekuwa zikiendelea kufanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba linawanoa askari wake na kuwa na weledi wa hali ya juu ili basi waweze kuzuia uhalifu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kama unavyojua siku hizi jeshi la polisi halipambani sana. Kupambana ni hatua ya mwisho kabisa, lakini hatua ya awali ni kuhakikisha kwamba ni kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Na ukizingatia mbinu za kisasa na jeshi la polisi hivi sasa limekwenda katika matumizi ya tehama kwa asilimia kubwa, linakwenda kisasa. Jeshi la sasa ni tofauti na lile la zamani, hasa katika maeneo mbalimbali, hususan katika maeneo ya matumizi ya tehama.
Gwaride sasa linabadili mwendo wa pole kwenda mwendo wa haraka.
Kama unavyoona hivi sasa basi hao ni viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika katika kushuhudia shughuli hii ya leo, na hivi sasa gwaride lile linaendelea na kupita mbele kwa mwendo wa haraka. Tuendelee kufuatilia kwa karibu. Sisi tupo hapa kabisa kuhakikisha basi unapata kila chote ambacho kinaendelea mahali hapa, na ambaye naendelea kukupa simulizi hizi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Frank Lugalo kutoka ya uhusiano makao makuu ya polisi Dodoma.
Kama tulivyoelekezana mwanzoni, bendera itakapopita mbele yako bidi kusimama, na maafisa askari waliovaa sare watapiga saluti.
Na huo ndo mwendo wa haraka sasa. Ona kikundi cha bendera tayari kimetoa heshima na jukwaa kuu limesimama kwa heshima ya bendera, na wanatoa heshima yao ambao ndio wanaongoza gwaride hili. Wanapita mbele ya mgeni rasmi kwa mwendo wa haraka. Ni mwendo ambao kwa kweli wa kutumia ukakamavu zaidi. Ukiwa legelege huwezi kutembea mwendo huu, lakini askari hawa ambao wamepikwa na chuo na shule hii ya polisi Tanzania Moshi, basi wao wanapita hapa tu wakiwa wakakamavu kabisa katika Katika kuonyesha kile baadhi ya mambo ambayo wamejifunza katika kipindi chote walichokuwa hapa chuoni. Ni wazi kabisa kwamba mtazamaji wa Usalama TV unayaona vizuri yale yote ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Kilele Pori, ambayo ni mojawapo basi ya campus ya shule ya polisi Tanzania Moshi, ambako leo hii yanafanyika shughuli maalum hii ya kufunga mafunzo ya awali ya askari wapya kozi namba 1 2022 2023. Wananchi mbalimbali wanaendelea kufurahia na kupiga vigelegele kutokana na kile ambacho wanafurahishwa nacho wanapokiona hapa kikiendelea. Tuendelee kufuatilia kwa karibu ili uweze kupata uhondo mzima wa hichi kinachoendelea.
Akina mama, mnaona gari ya wanawake wanavyonyanyua mguu. Yes. Cha, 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 cha. Vigelegele vingi wanawakilisha kweli kweli akina mama. Usinune, bidi ufurahie. Kama mnavyoona wamelingana wote vimo, hakuna mnene, hakuna mwembamba, wote sawa. Sasa msiende kuwashawishi kula chipsi mayai. Tunataka askari awe hivyo hivyo. Huo ndio mwili wa kiaskari. Kwa hiyo wazazi wale mnao wanyima watoto wenu kwenda kwenye majeshi kwamba wataenda kuteswa, hapa mnawaona wako vizuri. Yaani hata Profesa Janabi akija hapa wote watawapasisha kwamba wana afya bora. Kwa kweli lazima tuwapongeze wakufunzi wetu kwa kazi kubwa waliofanya kuwaweka vijana wao kwenye uaskari, sio kazi ndogo. Yes. Yep, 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 yep.
Bro, unakuja saa ngapi huko? Flash ya nani? Hamna shida, nakuza unakuja saa ngapi mjini na betri mbili? Sio kwamba zimeisha. Hapa baadaye. Ukija njoo nazo basi, maana hapa kuna kuja kusoma majina. Nakwambia baadaye hapa tunakaa mpaka saa 6, maana kuna kusoma majina hapa. Ndio maana nakwambia wewe njoo nazo tu mpaka muda huo mwenyewe siwezi nikatoboa.
Shaolin Kata, hii ni ya Kichina zaidi.
Naam, sasa hivi kinachoendelea ni maonyesho mbalimbali ya kujilinda, kwa Kiingereza self defense, ikiwa ni mwendelezo wa maonyesho mbalimbali ambayo yanaonyeshwa hapa waliojifunza hawa askari wapya ambao wanahitimu leo hii.
Yale unaona kwenye sinema yako hapa chuo cha au shule ya polisi Moshi. Live.
Kumbuka kabisa kwamba tulianza na gwaride na hivi sasa kinachoendelea ni maonyesho hayo ambayo hawa ni wawakilishi tu wa askari wote ambao wanahitimu leo hii wamejifunza mafunzo haya. Tuendelee kufuatilia ili tuone jinsi gani walivyo imara na jasiri katika kufanya kazi zao.
Naam. Shaolin hao Chalilo Ka nao wanatawanyika. Wafunza uvumilivu. Uvumilivu ni moja ya culture ama sifa ya askari. Askari sifa yake ni uvumilivu. Hapa wanakwenda kufanya mazoezi ya boxing, lakini baadaye zitapigwa za ukweli. Kocha anamwambia piga piga. Uvumilivu na yule ameshamaliza kuwa trained ama kupasha pasha, huyu mwingine anaonekana anazo nyepesi zinakwenda kasi kweli. Ehe, anaambia kile mtu kashapasha, sasa ulingo ni huu. Anamwambia usije ukapiga huku wala huku, tunataka tuzione. Sasa hizo ni za ukweli, yaani ikinasa imenasa, lakini kwa sababu wako trained, akikosea adhabu anapata. Umeona kitu hiyo? Lakini askari anachofunzwa hapo ni uvumilivu na ujasiri. Hakuna kushindwa wala kurudi nyuma mpaka kieleweke. Amepigwa nyingine, amekwepa. Hizo ni za ukweli. Huyu jamaa naye anawinda apige, lakini jamaa amekuwa ameshika vizuri mafunzo. Thank you. Naam. Tuna mazoezi pia ya chain. Utaona namna ambavyo askari hawa wamefunzwa namna ambavyo anaweza akaitumia chain. Hiyo chain huwa ina adabu, ukikosea inakuadhibu. Kama hujui usijaribu. Usijaribu. Kazi ya jeshi ni morali. Bila morali mambo hayaendi. Wale wamemorarika tu kule. Kazi ya jeshi ni morali kama nilivyosema. Wakati cheni huku inaendelea kupigwa, lazima liwe komavu.
Wakati mliotuletea hapa ilikuwa ukimkanyaga hivi analia wiki. Sasa hivi kakomaa, kwa hiyo ni askari timamu mwenye
Naam. Haikuwa kazi rahisi. Na kazi kweli kweli kuwafinyanga waweze kufika hivi. Naam, Chalilo Ka na wao wamemaliza.
Na wao wamemaliza, na anahakikisha huyu anaonekana ni mhalifu, yuko na mkewe, sijui mdada wake. Askari wanampita, lakini baadaye wanakumbuka, sio huyu huyu, wanaona ndio huyu. Sasa kazi ni kwenda kumkamata. Angalia, ehe, huko chini, ehe, wewe yule askari anajaribu, ni taratibu za kisheria, lakini jamaa anataka sifa upande wa pili na hayuko na mbavu nene, kwa hiyo anaona kwamba kinawezekana. Kule dada naye sio mdogo, lakini kule shughuli inaisha mapema. Dada amemaliza mapema kabisa, kazi iko huku. Hii hapa ni shida, hapa ni shida, hapa ni shida kidogo, kwa sababu huyu naye anaonekana ana mazoezi yake yasiyo rasmi na anashambulia askari, lakini kama askari sasa yuko kwenye mtihani, lakini anaambia hapana, sikiliza wewe. Wakati mwingine askari wanapofanya sasa, hawa tumewatreni, utakwenda kuona nini wanafanya. Hao wamewaona, hao ni wahalifu, wameshaona askari, ehe, wanalizima hii, anaamua imekuwa changamoto, lakini chombo cha usafiri wamekiacha, funguo wametoa porini. Tunafanyaje? Tuvunje pikipiki? Hapana, pikipiki ukivunja utakuwa hujatendea haki. Weka mgongoni, weka mgongoni, mgongoni, pikipiki itafika. Itafika. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi wanakuja kutoa salamu kwako huo, na kipikipiki ndio ilikuwa inapelekwa kituoni hivyo. Asante. Asante. Imebebwa. Thank you very much. Ipeleke kituoni. Ifike.
Hawa sio askari wa zamani, ni askari hao ambao wamehitimu leo.
Naam. Na hapo ndio
Zoezi la self defense. Kinachofuata sasa, tutakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mstari wa mbele kwa maana ya Mheshimiwa DC ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa na makamishna, mtaungana pamoja mwende mahali kwa ajili ya kusaini kitabu ili muweze kutupa nafasi kwenda kujiandaa kwenye ukumbi kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo haya kwa kutupa maelekezo. Tunashukuru sana, asante sana. Mstari wa mbele tu na Mheshimiwa DC hai pia. Damazo, naomba uelekeze viongozi namna na huu kwa maana ili jukwaa kuu, sote kwa pamoja mtanifuata mimi sasa, na nafikiri ni mrefu wa kuonekana, mtaona nitakapokuwa naelekea.